Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe neno la Mungu ambalo litakusaidia kwenye maisha yako. Leo tunaenda kufundisha ili kanisa likue na kuzidishwa ni mambo gani yaendelee. Ili kanisa likue na kuzidishwa ni mambo gani ya msingi yazingatiwe. Watu wengi hapa duniani huwa wanaanzisha makanisa, lakini makanisa hayafiki kokote. Mnaanzisha huduma, lakini huduma haiwezi ikafika kokote. Ndani ya muda mfupi unashangaa mambo yanaanza kutoeleweka, unaanza kushuka, unaanza kukosa mwelekeo, unaanza kupoteana, unajiuliza what is this, what is going on? Lakini kumbe usipozingatia haya sita, ina maana ni ngumu sana kanisa kukua na kuongezeka. Kitu cha kwanza ni imani. Jitahidi kuwa na imani. Watengeneze waumini wako kuwa na imani. Imani katika nani? Katika Kristo Yesu. Kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bila neno la Kristo, bila msingi wa neno, Biblia takatifu, ina maana ile imani haitoweza kuzaa matunda na mwisho wa mwisho wale watu watapotea. Lakini kitu cha pili ni ushirika, umoja. Watengeneze kwa umoja, usianze kuwagawa kulingana na makabila, usianze kuwagawa kulingana na uchumi wao, usianze kuwagawa kulingana na vyeo vyao, usianze kuwagawa kulingana na jinsia zao, usianze kuwagawa kulingana na kipato chao au na kazi zao. Ukifuatilia madhabahu mengi sana sasa hivi au makanisa mengi hayaeleweki na yanashuka, yana drop, kwa sababu huwa kuna utofauti kati ya tajiri na maskini. Matajiri wanakaa kwenye viti vya mbele, au watu fulani wenyewe ndo wanapewa hadhi, alafu wengine wanaonekana watu wa ajabu na hawapewi thamani yoyote. Maisha hapa duniani, yule ambaye unamshusha huyo ndo atakayekwezwa, na yule ambaye unamkweza atashushwa. Kwa sababu gani? Ukifuatilia maandiko matakatifu yameweka wazi, yule tajiri alikuja kuishia jehanamu, lakini yule Lazaro alikuja kupaa mbinguni. Hii inakufundisha nini? Usije ukatengeneza classes kwenye madhabahu ya Mungu, kwenye kanisa la Mungu, kama unataka kanisa lako likue na lifike mbali zaidi. Lakini kitu cha tatu, lazima ujifunze kuwasaidia watoto yatima, wajane na watu wasiojiweza. Unaweza utoe tena kwa kutoonesha kwa watu. Watu wengi tunapotoa sadaka, tunapowasaidia watoto yatima, huwa tunahitaji tujulikane kwa watu. Au tunapowasaidia watu tunatangaza madhabahuni, bana sisi tumefanya hivi. Hayo yote hayatokusaidia chochote, ila sadaka yako utakayoitoa kwa siri, hiyo hiyo ndo italeta impact kubwa. Lakini unayoitoa ili watu wakuone, hiyo haitosaidia chochote, unakuwa unajichelewesha. Ndio maana ukifuatilia watu wengi, makanisa mengi hayakui, kwa sababu wanapotoa wanataka waonekane kwa watu kwamba wanatoa, na wakati kumbe walikuwa wanatafuta sifa za watu, si sifa ya Mungu. Sifa ya Mungu, toa hata mkono wako wa kushoto usijue kile ufanyacho mkono wa kulia. Lakini cha nne cha kuzingatia ni maisha ya sala. Tengeneza mfumo, ratiba iende vizuri ya maisha ya sala. Kama ni siku ya Jumapili, kama ni siku mbili au siku tatu. Lakini pia una uwezo wa kutengeneza waumini wako wawe na sala, yani ambayo ni kama ratiba, kama ni saa 12, saa 9, saa 12 za jioni, kama tunavyofanya sisi kwamba saa 12 asubuhi lazima baba yetu mara 9, saa 9 za mchana baba yetu mara 9, saa 12 za jioni. Hii haijalishi uko wapi, upo kazini, unatenga hata sekunde tu, hata dakika tu mbili, unaomba baba yetu mara 9. Hii inatengeneza nini? Kwamba upo hapa duniani, lakini maisha yako sio ya hapa. Wewe ni mtu wa mbinguni. Yesu aliweka wazi kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, maana sisi si wa dunia hii, ni watu wa ufalme wa mbinguni. Lakini tukiwa hapa duniani lazima tuanze kupractice maisha ya Yesu Kristo, ambapo yeye alikuwa anawaacha wanafunzi wake au anapanda mlimani kwenda kusali.
Wakina Petro wanaenda kusali, Kornelio akajibiwa muda wa saa 9 kwenda kusali. Mafarisayo na mtoza ushuru anapanda madhabahuni kusali. Kuna wewe maisha yako ya sala umeyaweka kwa namna gani? Hiyo ndo njia pekee itakayoweza kusaidia huduma yako au kanisa lako lizidi kukua, lakini waumini wapate matokeo makubwa hapa duniani. Lakini kitu cha tano, lazima kuwa na moyo safi. Wewe ni mtumishi wa Mungu, tengeneza moyo safi. Wewe ni muumini, tengeneza moyo safi. Kwa sababu gani? Usipokuwa na moyo safi ukaanza uchonganishi, mara mapambano dhidi ya watumishi wengine, mara maneno, Roho Mtakatifu hawezi akakuongeza, hawezi akakukuza, kwa sababu wewe hupambani kukuza jina la Yesu Kristo, ila unapambana kulishusha. Unapompiga vita mtumishi mwenzako, unapopiga vita waumini wa kanisa lingine, ina maana pale mnachokifanya ni kugawa kanisa. Mtu yeyote anayegawa kanisa, tunarudi kwenye kazi ya shetani, kwamba shetani alikuja kuvunja, kuiba na kuharibu. Kuvunja, kuiba na kuharibu. Kwa ukiwa unatumika kama chachu ya kuleta ugomvi, marumbano kati yako na watumishi wengine au kati ya kanisa hili na kanisa hili, wewe unahusika kutenganisha. Jichunguze. Hiyo ni kazi ya Ibilisi ambayo kazi yake ni kuvunja, kuiba na kuharibu. Lakini Yesu mwenyewe kazi yake ni moja tu, ni kuwa na uzima, kuwaleta wawe na uzima, kisha wanao tele. Na uzima wa milele au na uzima wa kimungu, hauwezi ukakaa sehemu yenye marumbano, sehemu yenye chuki, sehemu yenye maneno, sehemu yenye mabishano, sehemu yenye kuoneana wivu. Maisha yako lazima tengeneza moyo wako uwe safi. Maandiko yameweka wazi kwamba heri wenye moyo safi, maana watamwona Bwana. Ili umuone Bwana, ili umuone Roho Mtakatifu, moyo wako lazima uwe safi, usiwe na kinyongo, kisasi, kutosamehe, marumbano, wivu, tamaa. Hayo yote ni machafu ambayo yanavunja makanisa mengi sana hapa duniani. Lakini sita na mwisho, shiriki madhabahuni. Wewe ni muumini, usiache kuwa na kanisa, usiache kuwa na sehemu ya kuabudia. Japo makanisani tuache maneno maneno, umbea, vita, marumbano, uchawi, vitu vibaya, tamaa. Ndugu yangu, tukiacha uchafu, mara unashangaa unaenda kanisani unavaa nguo, unaacha maziwa nje, unaacha viungo vyako nje, unaenda kumwabudu Mungu au unaenda kutangaza ufalme wa shetani? Wewe ni msanii, unaimba nyimbo za Injili, unaingia madhabahuni kuhubiri au unaingia madhabahuni kuinjilisha, lakini umevaa ovyo. Ni mwanakwaya, umevaa ovyo. Sasa nataka nikuulize, wale waumini wanaokuona unahisi wanasikiliza neno la Mungu au wanaanza kutamani na kuwavuta kupelekwa kwa shetani na wapo kanisani? Tusipobadilika maisha hapa duniani, tutakuja kujuta baadaye. Tunachokitafuta si cha hapa, ila ni baada ya hapa, the day after this life. Maisha hapa duniani, tusipojua mapema kama kanisa tukakemea hivi vitu, tusipojua mapema kama waumini tukabadilika, baadaye itakuwa ni kilio na kusaga meno. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya, yachunguze, jichunguze, jifanyie tathmini na badilika mapema sana. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.